Makanisa. Watu wakaniona poyoyo na kwenda kwenda kama sina dira. Lakini kumbe Bwana yuko ananitengeneza. Ukitembea na mchungaji utakuwa mchungaji. Ukitembea na muombaji utakuwa muombaji. Ukitembea na mwinjilisti utakuwa mwinjilisti. Lazima uambukizwe anachokifanya kama Elia na Elisha. Sasa wewe uwe ngangari, hutaki kutumwa, hutaki kunyenyekea, hutaki kushuka, utakaa kwenye ungangari tu. Sana adui atakufanya kigoda cha kupinga mema, kukataa yaliyo mema. Utakuwa shida, utakuwa wa kukwaza. Nini umempa Ibilisi nafasi? Hatuna mahali pa kumwachia shetani, tuna sehemu ya kumwachia Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya! Katika roho. Amesemaje? Anasema hivyo tunda la roho, eh? Hivyo tunda, no. Hivyo tuna mambo mawili makuu. Mambo mawili makuu. Ukisoma kwenye 8 ile sura ya 8 pale pale mstari ule wa 5 wa Rumi, kuna kitu nataka tuangalie pale. 5 pale. No. 8 mstari wa 5. Kuna kitu nataka tuangalie pale. Amesema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Mtu kama anafuata mwili, anachokifikiri, anachokiwaza ni cha mwilini tu. Lakini mtu anayefuata roho, anachofikiri atafikiri cha rohoni tu. Ndio maana mtu amchaye Mungu hasumbui kumuelewa, na asiyemcha Mungu hasumbui kumuelewa, kwa sababu kila tabia iko dhahiri, iko wazi. Lazima tuvunjwe vunjwe, tupondwe pondwe, zile huruka zetu zife, Bwana atawale. Haleluya! Alikuwa mbabe Paulo, lakini alipokutana na mwanaume, alipokutana na Yesu, Paulo akapondeka, Paulo akaishiwa, akawa kiumbe kipya kilichogeuzwa kikawa ni chombo chenye kuleta faida kwa Bwana. Haleluya! Lazima mtu mmoja aliyeokoka apige makofi na vigelegele, kwa sababu lazima afikiri kuleta faida kwa Bwana. Halo, lazima ufikiri katika uzima. Ukifikiri katika uzima utatoa uzima, ndani yako kutatoka uzima. Uzima utawaendea watu. Ukiwa na uhai, na wengine watapokea uhai kwako. Ndio ile aliyoizungumza Happy, wakavuviwa, wakapuliziwa. Lazima tuambukize yaliyo mema. Njia zetu ziseme, ziongee, atazamaye apate kujifunza. Haleluya, ajifunze katika mema. Lazima. Kuna wakati adui anagonganisha watu. Anapogonganisha watu anapata muda wa kupumua, maana hawana muda wa kumpiga. Anapata muda wa kupumua kwanza. Wakigongana wakiwa wenye akili katika Bwana, watarejea haraka waanze kumshambulia adui, maana ni watu wa rohoni. Okay. Tusifikiri mambo ya mwilini, tufikiri mambo ya rohoni. Mambo ya mwilini hayaleti amani. Mambo ya mwilini hayaleti furaha. Mambo ya mwilini hayanaga upendo.
Hayana wala hayana roho wa Mungu. Mambo ya mwili ni kufikiri. Mambo ya roho ni kufikiri. Unafikiri katika njia ipi? Mbaya au njema? Lakini pia wanaofuata mambo ya mwili hufikiri mambo ya mwili. Wafuatao mambo ya roho hufikiri mambo ya roho. Ukija Rumi ile sura ya 8 pale pale mstari wa 2 anasemaje? Mstari wa 2 anasema hivi: kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi. Sheria ya roho iliyomo katika Kristo Yesu lazima imuache mtu huru mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema sheria ilishapita, ilishaisha. Hao hawaelewi, hawana roho anayewasaidia kupambanua mambo. Sheria haijatoka, imegangamana kama ilivyokuwa tangu mwanzo. Kwenye Torati vile vile imekomaa vile vile. Ndio maana Yesu akasema habari ya sheria walipomuuliza. Imekomaa vile vile. Sheria ni utaratibu wa kuwaongoza watu, kuwaelekeza yaliyo mema na kuwaelekeza mabaya. Mabaya uyaache, maana nimechambua. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi, utapata hivi, ukiacha hivi utakuwa hivi. Sheria, hakuna mahali katika nyumba ya Mungu panapokuwa hapana sheria. Sheria ni mwongozo wa kumfanya mtu wa Mungu, yani sawasawa na zile kuta za madaraja zinamgadi, zinamlinda asianguke kushoto wala kulia. Sheria. Na unapotembea unasonga mbele. Haleluya! Ni kutazama mbele. Sheria, mtu wa Mungu aliyeshika sheria kaielewa vizuri, hamkosei Mungu. Lakini tumeipuuza sheria, tumevunja sheria. Ndio maana katika sheria kuna upendo. Kuna nini? Upendo. Amesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo huwezi kuweka mahali. Mambo yameharibika kwa sababu tumepoteza upendo. Tumepoteza upendo. Halafu tumekuwa watu wa rohoni, wajanja tu, wa kudandia dandia mambo, kudandia dandia mambo. Yale ya msingi tumeyaacha. Ya muhimu tumeyakataa. Tukapandia pandia vijimambo tu ambavyo havina mizizi katika haki na kweli, na havileti uzima. Havileti uzima. Upendo tumeuacha. Na Mungu ni pendo. Ndio maana 3 Yohana anasema kwa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwenye upendo ndiko kuliko na kuhurumiana, kujitoa. Mungu katika zile sheria amri 10, zile amri 10 zina migawanyo mikuu miwili tu. 4 zinazungumza mahusiano ya mtu na Mungu. 6 zinazungumza mahusiano ya mtu na mtu. Biblia sio kubwa, imekuwa kubwa kwa sababu watu wa Mungu kadri walivyokuwa kiasi wanamkataa Mungu. Mungu anainua mtu mwingine anazungumza kama yale yale, anainua mwingine ananena kama yale yale. Hatimaye Biblia ikaandikwa ikawa kubwa. Lakini mambo ya kumcha Mungu ni machache tu, hayajai hapa, lakini yametushinda. Hayo machache.
Ndiko shetani alipokanyagia. Atatuonyesha mambo mengine, mambo mengine. Hakuna jipya nje ya sheria ya zile taratibu. Hakuna jipya. Ndio maana ukienda kwenye Agano Jipya, kwenye Wagalatia pale, anakuonyesha mambo yanayomsumbua mwanadamu kumtenga mbali na Mungu. Ni hayo hayo ya mwili, hayo hayo ya mwili. Ukienda kwenye tunda la Roho, anakuonyesha yanayoweza kukufanya uwe salama na Mungu wako. Utajikuta unatembea katika sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mafundisho manyonge ya watu wadanganyao, hawajatumwa. Hivi unaweza ukatoka hapa ukaenda dukani ukaleta nini ambacho hujatumwa? Tutafika tu na bunga bunga macho tu. Sijui nipeleke nini. Hujatumwa kitu. Asiyetumwa na Mungu hana kitu cha kuwapa watu wa Mungu. Atawadanganya tu. Anakwenda kwa maslahi yake tu. Mwehemko tu. Fikra zake tu. Nazungumza haya kwa sababu mahali hapa Bwana alipoongea na mimi, nilipofika mahali hapa niliona madhabahu hii Biblia imefunuliwa. Lakini pia baada asubuhi alfajiri nimetoka hapa, nilikuwa namuita Mungu. Nimepumzika kidogo, nikaona watu wanasifu mahali hapa, lakini wengine wako wanaomba, wanamuita Mungu. Nikasema Mungu mahali hapa yupo. Shida ni watu. Shida ni mtu, sio Mungu. Sio Mungu. Shida ni mtu. Shida ni mtu. Lakini mahali hapa Mungu yupo. Sema Mungu yupo. Hapa yupo. Anakutaka wewe umuelewe. Atembee nawe, akutumie. Mimi siongeagi ninapokuwa nafundisha, sinaga yamkini nafikiri ilikuwa vile, ilikuwa no. Mimi sijatumwa hayo, nimetumwa ninene neno kamili. Na sinaga mashaka ninenapo, kwa sababu namjua Mungu nile naye. Na nena katika nguvu, na nena katika ujasiri, kwa sababu Mungu wangu namtambua, namjua. Haleluya, haleluya. Natambua inapobidi hata kunipa taarifa za mtu mmoja mmoja ananipa, na wengine na taarifa zao hapa. Najua maisha ya baadhi ya watu. Unawaza nini, unafikiri nini, unatenda nini, najua. Tugeuke, tumwamini Mungu aliye hai, tumche Mungu aliye hai, halafu tuingie kwenye upendo, roho ya upendo iletayo amani, iletayo furaha, inayokuonyesha mwingine kwa thamani kuliko wewe. Kwa hiyo Warumi imezungumza hivyo. Kuna sheria hiyo, kuna sheria ya uzima katika Kristo Yesu inakuacha kuwa huru. Sheria ya uzima katika Kristo Yesu Kristo inakuacha kuwa huru. Anayekuwa huru ni yule aliyekuwa amefungwa, aliyekuwa amekamatwa. Ulishawahi kumuona kuku amefungwa muda mrefu miguu? Akiachiwa miguu hajui kama yuko huru. Akitembea anaanza anafanya hivi. Ile communication haipo tena. Atakapojua kama yuko huru, ukimwendea anakimbia, maana ametambua yuko huru. Haleluya. Lakini kwa muda ule unamwachia, hajui kama yuko huru, maana amezoea kufungwa. Kristo ametuweka huru katika sheria yake, na uhuru wa Kristo Yesu una uzima ndani yake. Haleluya. Lazima mtu atafute uzima. Hakuna atakaye kutafutia uzima. Uzima utautafuta mwenyewe Kwa bidii zako, kwa juhudi zako, mahali pengine utatwezwa. Tumejifunza nini kwa Daudi? Daudi alikuwa na sababu ya kumuua nani? Sauli. Eti wewe umesoma? Alikuwa na sababu yote ya kumuua Sauli. Wakati mwingine aliingia mikononi mwake kwenye 18 zake, lakini akatambua huyu ni Masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kumtenda jambo kubwa namna hii. Akamwacha, akaachana naye. Hata aliyejisifu kwamba kamuua Sauli, naye akaelekezwa sehemu nyingine, akawaambia chinjeni huyo, anajitamba amemaliza adui yangu. Adui yangu ni nani? Adui ni mmoja, ni shetani peke yake. Shetani. Pambana na shetani, usipambane na mtu. Huyo ndiye hasimu wetu. Utapata faida gani ukishinda katika ubaya, ukajigamba katika ubaya ya kwamba umeshinda, umemaliza adui yako katika ubaya, alafu ndugu yako katika roho? Mpakwa mafuta, Masihi wa Bwana, akaachana naye. Wakati ule Bwana aliponifundisha akanifunulia, nilikuwa na shida na mchungaji wangu. Lakini nilipigika, nikapigika, nikapondeka, nikamwambia Bwana nirehemu, nisamehe. Sikujua, sikurudia kuwa na shida na mchungaji wangu. Mtu akishapakwa mafuta huwezi kuyaondoa. Huyo ni mkuu, na jicho lionao ukuu, hilo ni kuu. Yale usiyotaka kutendewa usiwatendee wengine. Yesu anatupenda. Muda wangu umeisha. Saa 5:08. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda. Zipo sheria zake zilizo huru, lakini niombe radhi tu kidogo, nisome maandiko, nikusomee maandiko haya halafu nirudishe maiki. Lakini pia sheria ya dhambi ni mauti. Sheria ya dhambi ni mauti. Sheria ya roho ni uzima. Sheria ya Kristo ni uzima. Sheria ya Kristo inatuandalia uzima, lakini sheria ya dhambi inatuandalia mauti. Mauti manake mwanadamu hataonana na Mungu milele, atapigia kelele jehanamu. Unajua mwanadamu hafi akaisha, kwa sababu ndani yake kuna roho ya uungu. Mwanadamu amepewa uungu ndani yake. Ndio maana Mungu anahitaji asipoteze mwanadamu. Kuna thamani zaidi ya thamani ya malaika. Malaika ni watumishi wake, lakini mwanadamu hakumfanya mtumishi wake, alimwekea uungu ndani yake. Alimfinyanga kwa upendo kwa mikono yake kama vumbi, akapuliza pumzi za uhai, ikawa nafsi hai. Halafu anasema kwa mfano wake, malaika alitamka tu likawa jeshi. Mfano wa mwili ukisoma nani Rumi ile 8 mstari wa 3 utaelewa baadaye ukitulia, lakini utaunganisha na Yohana 3:16. Lakini Yesu akauvaa mfano nini wa mwili. Yesu hakuvaa mwili halisi huu wa udongo. Mwambie Roho Mtakatifu unaposoma uelewe vizuri. Watu wamefundisha Yesu alikuwa mwanadamu 100%. 100%. Kutoka wapi? Hakuzaliwa katika mwili. Alikuwa ni roho, akazaliwa katika roho. Sio udongo huu. Ndio maana hata kaburini hakikuwepo kitu kilichokutwa.
Siku tatu ameisha. Yaani siku tatu wadudu wanatembea pale. Ilikuwa ni roho. Ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, akatwaa mfano wa namna ya mwili wa nini? Mfano. Mungu azaliwe na nani? Mahali fulani anamkataa mama yake Mariamu Yesu. Anamwambia ndugu zangu, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaofanyaje? Muamini nani? Mungu. Umbu langu ni wale ambao tuko sawa katika roho. Maanake na mama yake ni umbu lake. Yeye amebeba kiini macho. Hayo ni mazito. Kama hauko roho unaweza kuchanganyikiwa, maana tulifundishwa mengi. Nimalizie. Anasema mwili ulio dhambi. Oh, akatoa ule mwili aliotwaa mfano wa mwili, alionyesha kwamba naye amevaa mwili wa nini? Wa dhambi. Wa dhambi, ili aihukumu dhambi. Dhambi inahukumiwa katika mwili. Unajua unapoacha kutenda dhambi, huko unaihukumu dhambi. Yaani unaipiga kweli kweli. Unaipigiza kweli kweli, maana haikuwezi. Wewe unaihukumu nini? Dhambi, maana unatembea katika sheria ya Mungu. Dhambi unaihukumu. Maana hutendi. Hata shetani anapata tabu kweli kweli unapokuwa hutendi dhambi. Sababu ya dhambi. Okay. Torati ni maagizo. Inatimizwa ndani ya roho. Torati ni maagizo, inatimizwa ndani ya hao wasiofuata mwili bali mambo ya rohoni. Torati ilikuwa ya rohoni na inatimizwa ndani ya hao wasiofuata nini? Mwili. Lakini pia utasoma Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ukiendelea pale pale kwenye Wakorinto mbele kule utakutana na mambo amezungumzia mambo ya mtu akinena kwa lugha. Mtu akinena kwa lugha, ukisoma mahali pale, si chochote kama hana upendo. Si lolote kama hana upendo. Hata angefanyaje, akajitoa mwili wake, akajikatakata, akafanyaje, akajiunguza kwa moto, haifai chochote. Kinachotakiwa ni upendo. Upendo huvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na upendo na ndugu yake atakuwa na uvumilivu ndani yake. Maisha ya wokovu ya kumcha Mungu.